Kwa kawaida kipindi ambacho kinafahamika kama gestation period kwa mwanadamu ni kipindi ambacho tokea siku ya kwanza mimba inatungwa, kwa maana ya, tutarudi kwenye sayansi kidogo, kwa maana ya sperm inaungana na secondary oocyte afu zinajificha kwenye walls za fallopian tube. Ndiyo siku ya kwanza kabisa ambayo mimba waga inatungwa, na mpaka kipindi ambacho mtoto anakuja kuzaliwa, hicho kipindi chote kinaitwa gestation period. Na kwa kawaida kibongo bongo hapa mtu akiwa kwenye kipindi cha gestation period waga tunasema ana kibendi. Na kikubwa kwa kawaida kitaalamu kabisa ni kwamba gestation period inachukuaga takribani siku 280 ambazo ni estimated wiki 40 kuanzia mimba inatungwa mpaka mtoto anazaliwa. Tofauti na hapo zinatokea abnormality tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatokea aidha siku zikazidi au zikapungua, lakini kwa kawaida averagely waga ni siku 280 ambazo ni takribani wiki 40 mtoto kutungwa, mimba kutungwa mpaka kuja kuzaliwa. Sasa tunayo taarifa njema kabisa kutoka kwa mwanadada BRIANA ambaye ndiye mpenzi wa msanii kinara wa muziki hapa nchini Tanzania, si mwingine ni HARMONIZE, wengi tukimfahamu kama Teacher Konde, wengi wakimfahamu kama Bakhresa, wengine wakimfahamu kama Simba, I mean wakimfahamu kama Tembo na majina mengi kibao, Rajabu Abdulkaal, kijana kutokea Mtwara Kuchele. Sasa tunayo taarifa njema kuhusiana na mwanadada BRIANA, mwanadada ambaye ana asili ya Australia, mmoja kati ya wanadada ambao HARMONIZE aliwatambulisha kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi toka ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa ni Novemba 21, 2021, HARMONIZE akiwa kwenye ziara yake ya kimuziki nchini Marekani ambaye aliipa jina la Afro East Tour, ambayo alimfanya yeye aweze kuondoka nchini toka tarehe 4 Septemba na kuweza kurejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania Novemba mwaka 2021. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kuna kushapanya na kusubscribe, itakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Free Media na zile mfuatilizo zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile mfuatilizo zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na tumekuwa tukikuletea unyama wa taarifa zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata ukiwa sebuleni kwako na simu yako, au ukiwa sehemu yoyote na simu yako, unaweza kustream taarifa zetu na kuweza kuzipata kwa uzuri kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, tunayo taarifa mezani kwetu, ni taarifa ambayo bado ni raw, haijawa processed, lakini ni taarifa ambayo inadai kwamba mwanadada BRIANA siku hizi haonekani katika mitandao ya kijamii. Kwa taarifa za watu wa chini chini ambao wako karibu na Konde Village na watu ambao wamekuwa wakimuona HARMONIZE na BRIANA kwenye normal life, ni kwamba tayari BRIANA ameshanasa kibendi cha mtu mzima HARMONIZE, Harmonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal, all the way from Mtwara, Tanzania. Tumejaribu kupiga simu ya Jose wa Mipango ambaye ndiye meneja wa HARMONIZE kuweza kumdakua kuhusiana na swala hili. Simu imeita mpaka mwisho, mpaka sasa hivi hatujampata, lakini baadaye hivi endapo tukiendelea kumtafuta kwenye line na tukampata, tutaweza tukusogeze na kila kitu vile ambavyo kinaendelea ku happen. Kama kweli shemeji yake ameshajazwa kibendi ataweza kutujulisha, lakini kama si kweli tutaendelea kuamini kile kitu ambacho kinazagaa this time around, kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hizi picha ambazo zinamuonesha BRIANA akiwa na kibendi zinazidi kusambaa sana. Endapo BRIANA atakuwa na kibendi, huyu atakuwa ni mtoto wa pili wa HARMONIZE, kutokana kwamba mtoto wa kwanza anafahamika kama Zuu, wengi wakimfahamu kama Zuu Konde Girl, mmoja kati ya mtoto ambaye alimzaa yeye pamoja na mwanamke ambaye anafahamika kama Mama Zuu. Na mpaka this time around Zuu ana takriban umri wa miaka 2 kuelekea 3. Ni vitu ambavyo watu wengi wamezidi kuvifurahia na kuweza kuvipa shout nyingi, kutokana kwamba HARMONIZE mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi pale ambapo anakuwa kwenye mahusiano na mdada au mtoto wa mtu, huwa anajitahidi kucare vile ambavyo anakuwa anaweza kushow love vile ambavyo anakuwa anaweza, ili kuweza kumridhisha yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tulikuwa tunamuona the way ambavyo alikuwa kwenye mahusiano na Wolper Stylish, lakini pia alivyoingia kwenye mahusiano na Sarah Michelle ambaye ni mdada mwenye asili ya Italia.
na akafunga naye ndoa kabisa. Lakini pia tulimuona the way ambavyo alikuwa kwenye mahusiano na Mama Paula, si mwingine ni Kajala, the way ambavyo alikuwa akikea na kuweza kushow love kwa namna moja ama nyingine. Lakini this time around mtu mzima Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar yupo kwenye mahusiano na mwanadada BRIANA, na tunaona the way ambavyo amekuwa akimkea, lakini siku mbili tatu haonekani. Watu wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba tayari ameshajaa kibendi. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wa Elly Media, kama zitakuwa ni taarifa za kweli, tunachukua nafasi kuweza kumpongeza Harmonize kutokana kwamba ujauzito au kumpata mtoto ni jambo la heri, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo linatakiwa ashukuriwe Mwenyezi Mungu, lakini sio jambo la kusema kwamba limekuja kwa bahati mbaya au kwa namna yoyote ile. Ni jambo ambalo ni baraka ambayo inakuwa imeshushwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunategemea kwamba huenda vikahappen vitu vingi kwa upande wa mtu mzima BRIANA pamoja na mtu mzima Harmonize. Huenda tukakipokea kitoto cha kizungu kutoka kwa BRIANA, as we know kwamba BRIANA ni mmoja kati ya dada ambao wana asili ya kizungu. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini tunategemea kwamba kutoka kuna vitu vingi sana ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Got no more words to say, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ile extended playlist ambayo ilisubiriwa ya mtu mzima Kill, msanii kutoka katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tulisubiria ile EP yake ambayo inafahamika kama Green Light, lakini hajaweza kuiachia na ameweza kuomba msamaha kupitia katika ukurasa wa Harmonize na wakwake pia kwamba bado siku tatu. Kwa hiyo ni EP ambayo imesubiriwa sana inayofahamika kama The Green Light. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa upande wa EP hiyo. Je, itakuwa ni EP kali au ni EP ambayo inatusubirisha tu bila kuona mafanikio? Tutaweza kujua hayo yote, na hiyo itakuwa ni siku tatu baada ya kupita. Na kikubwa ambacho ameweza kukielezea mtu mzima Jesh kwamba huenda anafanya hivyo ili itakapofika Afro East Carnival ambayo ita happen kuanzia tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 5, ngoma zake anahitaji ziwe bado zikiwa za moto. Ni kitu ambacho watu wengi wameweza kumchezeshea povu na mchezeshea povu Harmonize pamoja na Killy kwamba ni watu ambao hawako systematic. Wamekuwa wakitaja vitu lakini bado wanaviahirisha. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini pia kama umejisahaulisha ni kwamba wawili hao ambao wamechezea povu, namzungumzia Killy pamoja na Harmonize, ngoma yao ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Ni Wewe, ambapo waliachia Ni Wewe video, na mpaka nazama mitamboni Ni Wewe video imetazamwa na zaidi ya watazamaji 2,300,000 kwa mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 38 zimeweza kuidondokea na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Killy ambayo ina zaidi ya subscribers 170,000 na comments zaidi ya 4,800 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima I mean YouTube channel ya mtu mzima Killy. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything for your support. Inatufanya tujifeel more energetic na sign out. Boom.